Tumejulishwa kupitia risala kwamba wanawake kwenye vyama vya ushirika kwa nia njema na nia ya kizalendo kabisa waliamua kuanzisha jukwaa hili ili kujenga mfumo madhubuti kwa ajili ya kuwajengea uwezo wanawake walioko ndani ya vyama vya ushirika. Hili ni jambo la kupongezwa sana, kwani linaonyesha wazi dhamira ya wanawake ya kutaka kuwa sehemu ya mabadiliko katika uongozi na katika maendeleo, lakini kubwa katika tasnia ya ushirika nchini. Lakini vile vile mmepeana visa mkasa na uzoefu kutoka katika vyama mbalimbali vya ushirika. Lakini vile vile mmefanya jambo kubwa la kupitisha katiba ya jukwaa. Hongereni sana. Lakini haya mambo ni mambo makubwa mno na yanaenda kubadilisha kabisa sura ya ushirika katika taifa letu. Ninajua tunafanya kazi kubwa kama serikali, lakini jambo lolote ukitaka lifanikiwe na liwe jambo endelevu, mtangulize mwanamke mbele. Sisemi haya kwa sababu mimi ni mwanamke, sisemi haya kwa sababu Dr. Samia ni mwanamke, lakini watafiti wamesema, wamefanya, wameona na ndio ukweli. Lakini hata Mwenyezi Mungu aliliona hilo aliposema nendeni duniani mkaujaze ulimwengu. Kazi ya kujaza ulimwengu alimpa nani? Kwa hiyo jambo hili, jukwaa hili linaenda kuondosha changamoto ya ushirika ambao umelegalega katika kipindi kirefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, songa mbele. Katika dunia yetu ya sasa hatuwezi kuwa na maendeleo endelevu kama hatutakuwa na mifumo imara ya kuwajengea uwezo wanawake. Kwa hiyo kwa kuanzisha jukwaa hili ndani yake yataanzishwa mambo mengi, na nimeona lipo lengo la kuanzisha sasa mfuko kwa ajili ya kusimamia na kuhakikisha kwamba jukwaa hili la wanawake na ushirika linasonga mbele. Niseme wazo hili ni wazo jema, muda utakapofika mtushirikishe, na sisi tunao wadau ambao wanapenda maendeleo ya wanawake. Wekeni mifumo mizuri, tutakuja kuona namna gani mfuko wetu unatuna na unafanya kazi iliyokusudiwa. Lakini pia ni wakati sahihi wa kuwa na shirikisho lenye nguvu la vyama vya ushirika, ukiunganisha vyama vikuu na vyama vya msingi. Siku zote umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Lakini pia kwa kuwa na shirikisho tunaweza sasa tukawa na uwekezaji wa pamoja kati ya vyama vikuu na vyama vya msingi. Tunaweza kuwekeza sasa miradi mikubwa kama ile ambayo tayari mama zangu toka Zanzibar wameanza. Katika uwekezaji huo utafanya ushirika kuwa na miradi mikubwa, miradi endelevu, lakini inaweza kutunza na kutoa fedha ambazo mtatekeleza malengo ambayo mmejiwekea katika jukwaa lenu. Kwa hiyo niseme na hilo sisi tunaliunga mkono, na katika kufanya hivyo lazima tuweke bayana malengo ya wazi jinsi na juu ya ushiriki wa wanawake katika mipango yetu hiyo.